Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Bwana na mshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena. Leo ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2020. Tunaendelea na ratiba yetu ya kusoma kitabu cha RUTHU sura ya pili. Amini leo tutakuwa tuko sura ya 3 na kesho itakuwa ni sura ya 4 na tutakuwa tunamaliza kitabu chetu cha RUTHU. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia programu hii ya kusoma kitabu cha RUTHU. Naamini tangu tumeanza kuna kitu umejifunza, na kama bado unaendelea kufuatilia unaweza ukaendelea kufuatilia linki ambazo ninazituma kwa ajili ya kwenda kujifunza zaidi somo kwa njia ya audio kama tunavyofanya. Lakini nikusii uendelee kusoma mwenyewe unapopata nafasi. Chukua Biblia, kama hauna hard copy basi soma hata kwenye simu. Soma Biblia, ipo kwenye simu yako nafikiri. Kama hauna basi download, iwe ni moja wapo ya app kwenye simu yako uweze kusoma na kufuatilia. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi kinasema neno lako ni taa za njia zetu. Kwa hiyo tunapohitaji kupita kila mahali, neno limeeleza kila kitu. Lakini unajua neno la Mungu ni kama chakula kwetu. Tunapoendelea kusoma neno ndivyo tunapoendelea kuongezeka zaidi katika habari za kumfahamu Mungu. Ili uweze kufahamu kitu chochote, hata kama umeenda dukani kununua simu, ukitaka kuifahamu zaidi simu yako ni lazima usome manyo ambayo imewekwa mle, kwa sababu ile manyo inaelezea zaidi namna gani hicho kifaa kimeundwa, lakini vile vile namna gani unapaswa utumie katika mazingira ipi ili kiendelee kudumu. Sisi Mungu ametupa manyo yetu ni neno la Mungu ambayo ni Biblia. The more we read the word of God, the more we know ourselves, the more we know God, the more we know about everything that we need to know in this world, katika hii dunia ambayo tupo na dunia hili na ule wakati ujao. Kwa hiyo niendelee kukusihi tu uwe unafuatilia maneno ya Mungu. Basi naomba nikusomee kitabu cha RUTHU sura ya 3. Leo sura yetu ya 3 ina mistari 18 tu. Tutaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, "Je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boaz, je, siye wa mbari yetu ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Nayo itakuwa wakati atakapolala, utapaangalia mahali alalapo, nawe uingie uifunue